Nimepitia taarifa, nimesikiliza mambo mengi hapa. Wakati nakuja hapa nikawa nasema, wakati mwingine mimi niko ofisini, nakaa ofisini wakati mwingine. Zikija taarifa hizi nazisoma, nafanya, naangalia document, nafanya nini kabla hata sijasign. Sasa nikiona hati ambayo ina mashaka, nakuwa na mimi na mashaka kwamba ni kweli ina mashaka au, lakini nilichokiona hati hii ya mashaka ni hati sahihi kabisa, wala haina matatizo. Na kila mtu, hata mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa, ndugu yangu Twangi, naona mnaona kwamba kuna kachangamoto ndani ya halmashauri na matokeo yake nenda kuleta hati ya mashaka. Lakini pia niwaombe wataalamu wenzangu, mimi ni mtaalamu hasa wahasibu, maengineers, wakati unafanya ukaguzi mtoe ushirikiano wa kutosha, kwa sababu nimepitia ripoti nilionayo, kwa mfano issue ya hii imprest justified payment of upgrading the road 27 million. Tumesema, tumetoa mapendekezo, the council management is required to provide justification for issuing imprest, itoe maelezo kuthibitisha hiyo imprest ilivyotolewa, imetumikaje na value for money kama imekuwa attained. Failure to do so will result in the respective staff being required to refund the money. Ya pili kusema take appropriate administrative measures for the respective officer and strengthen controls. Majibu ya management kwenye hii anasema audit recommendation accepted. Simple as such. Tumemaliza. Unakuja hapa, maelezo mengi, masurufu yalitolewa juu ya kiwango kilichokubalika Oktoba, wamiliki wa mabasi haya. Kwa nini hakupewa auditor wakati huo? Ushirikiano haupo. Mnakuja kutoa nyaraka hizi, nyaraka zingine mnatoa wakati auditor ameshaondoka, ameleta kwa CAG, nimesaini ripoti, mnasema nyaraka zipo. Kwa nini wakati wa kuaudit? Tunaanza kuaudit Julai, let's say, au tunaanza kabla hapo hata Juni, mpaka tunakuja Disemba tuko hapa na auditor yuko hapa, mheshimiwa, hayuko mbali. Document sasa hivi hata zingine hajazipata, ndio leo anasema sio ameletewa juzi kwenye kabrasha kwamba document zipo, wakati unakagua zilikuwepo, lakini hatukukupa. Sasa hivi ndio hizi hapa, fanya verification. Ndio maana hata hii hapa, hata maoni ya nani mkaguzi ananiambia hajapata nafasi ya kufanya hiyo verification, kwamba kwa sababu kuna kikao ndio mnakuja kufanya. Na nadhani hamtendei haki. Kama kuna document zitolewe, vinginevyo hizi document zilizotolewa pia tutazifanyia forensic kujua kama kweli zilikuwepo wakati huo au zimetengenezwa, na kama zimetengenezwa zitaleta kitu kingine kibaya zaidi, kwa sababu hii sasa sio hoja, itakuwa ni legal action. Yeah? Kwa nini wakati huo hazikutolewa, zinakuja kutolewa sasa hivi? Tushirikiane wote, tunajenga nyumba moja, tunasaidia mamlaka. Mimi kazi yangu nafanya yoyote ni kusaidia hiyo mamlaka iweze kufanya kazi yake vizuri, kuwahudumia wananchi. That's all. Ndio kazi yangu. Mheshimiwa Rais aweze kuwahudumia Watanzania kupitia serikali kuu, serikali za mitaa, akusanye pesa ziweze kujenga hospitali, kufanya kila kitu. Tukiona pesa zingine hazikusanywi inavyotakiwa, tunasononeka. Kuna zingine, hoja zingine mnasema zimetekelezwa. Kwa mfano, kulikuwa na milioni 11 pesa mbichi. Zile pesa kwamba zimewekwa benki, zimetoka wapi? Mtu alikuwa nazo, aliziweka wapi? Sheria zetu zinasemaje? Tutazipitia vizuri kuona kweli hizo sio hizi ambazo mmekuta sasa hivi mmeenda kuzibenki. Kama tuna audit mpaka muda huo mwezi wa ngapi, wa 7 mpaka mwezi wa 12, pesa mnasema zilikuwepo zimebenkiwa, zilikuja kubenkiwa si mwezi wa 3, si mwezi wa ngapi? Kwa nini wakati huo hazikufanyiwa kazi? Waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa mbunge, serikali inatoa pesa nyingi sana za maendeleo, umesema mwenyewe. Kazi yenu ni kuzisimamia hizi pesa ziweze kutekeleza maendeleo, kuwasaidia wananchi wetu huko chini. Bila kuzisimamia inakuwa si sahihi. Tunaona matumizi mabaya ya fedha. Hii haijengi, inaiumiza serikali. Watu wanapewa interest bila maelezo ya kutosha. Unaulizwa unasema tumekubali, kesho unakuja kusema hizo iko hivi.
Imetoka wapi? Waheshimiwa, kazi yenu ni kuisaidia serikali na kuwasaidia wananchi wenu. Sababu mmechaguliwa na wananchi, tena kwenye grassroots, kwenye tarafa, kwenye kata, vijiji vinaangalia nyinyi mwasaidie. Kwa jitahidini sana kuwasaidia wananchi wa nchi, kwa maana hiyo wananchi wa halmashauri hii. Mhakikishe halmashauri yenu inafanya kazi vizuri. Muiache ifanye kazi kitaalamu ili iwasaidie. Mkifanya siasa kwenye halmashauri, kwenye mambo ya kitaalamu, italeta shida. Mimi niwaombe hilo ndugu zangu, mlizingatie kwa umakini mkubwa. Wataalamu wetu, pesa mbichi mwaka huu is a no go zone. Tukija kukagua, tunataka pesa zote zilizokusanywa ziwe zimewekwa benki kwa mujibu wa taratibu, sheria na kanuni. Kinyume na hapo, mtaendelea kupata hati mbaya. Sasa itatoka kuwa chafu, isikuwa nani ya mashaka, itakuwa hati mbaya. Kwa sababu hiyo sisi tutaichukua kama ni wizi. Pesa umekusanya kwa mlipa kodi kule kijijini, anatakiwa umpe huduma. Wewe unasema pesa haipo, si imeenda wapi, haijabenkiwa. Haikubaliki. Atakuja kudai anataka huduma. Kwa hiyo sisi tunaona huo ni wizi tu, wala sina jina lingine la kuita. Sio ameshalipa mlipa kodi, yeye ameshalipa, yule wa kulipa ushuru ameshalipa, anategemea apate huduma. Wewe huduma humpi, pesa hujapeleka benki, haikubaliki. Kwa pesa mbichi mziangalie kwa makini. Na wenzangu nishatoa maelekezo, ni sehemu ambayo tutatupia jicho kubwa sana kwa umakini mkubwa. Pesa za vikundi mmeona hapa mamilioni ya hela hapa, hata wenyewe mnashangaa hizi ziko wapi? Unasema mara ziko benki, kuna shida pale. Na yenyewe tutaiangalia katika ukaguzi wa kawaida na ukaguzi wa forensic, tutaiangalia vizuri sana. Kwa hiyo tuziangalie hizo pesa kwa umakini mkubwa sana. Tusimamie mapato yetu vizuri, tusimamie na matumizi, wataalamu wenzangu. Nilikuwa nasema mwanzoni, nikasema nimepitia kuona audit committee inatakiwa isaidie halmashauri. Audit committee na wataalamu. Nimeona kuna mtu wa mwanasheria, land advocate, kuna CPA wawili. Ni wataalamu tunawategemea mpaka unavyopata hati yenye mashaka. I'm a professional accountant, lakini kuna mtunza fedha, si mweka hazina ni accountant, CPA qualified. Kwenye audit committee tuna CPAs wawili, tuna mwanasheria. Still halmashauri inapata hati yenye mashaka. Mwisho wake mtakuja kutufanya na sisi wenye CPA tuonekane CPA zetu zina mashaka. Ndugu zangu, tutumie professionalism kuhakikisha tunasaidia halmashauri zetu kutengeneza vitabu vizuri, kuweka rekodi vizuri. Kuna makusanyo mengine tunafanya EFD hamdai, kuna zingine zimefutwa hamjajadili, nimeona kwamba imetekelezwa, lakini mimi nikiangalia nakuwa na mashaka kwamba mmesema imetekelezwa, lakini mwenzangu atakuja kuiangalia, inaweza ikawa imerudi ikawa haijatekelezwa. Kwa hiyo audit committee, na msikia ni mheshimiwa mkuu wa mkoa au nani aliongea kuhusu internal auditor. Internal auditor sawa, wakati mwingine wanakuwa sawa hawana namba kama hapa nimeona namba hazitoshi, lakini amefanya nini at least hicho hicho alichonacho, resources alizonazo in terms of financial resources, human resources, amefanya nini? Wengine hawatoi msaada mkubwa, lakini pia mkurugenzi, internal auditor, mchukulie ni mtu wako wa kukusaidia. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anasema mimi kazi yangu ni kwenda kuwatangaza huko kwenye halmashauri ya Babati mji hati yenye mashaka. Na wote mkisikiliza sio nguzi kuona kwamba mambo yanaendaje. Ili tuweze kuweka mambo yakae sawa, kwa sababu changamoto nilizoziona ni nyingi kidogo. Kwa lazima tujiridhishe na turidhishe watu wengine pia waone kwamba hivi vitu hivi, sababu ukaguzi wa kiuchunguzi sio lazima kumkamata mtu, ni kujiridhisha kwamba haya mambo yameenda ukubwa gani, au ni hili tu moja tu kwamba interest imelipwa 72 nje ya utaratibu. Ni moja, kama ni moja imeishia hapo, lakini unaweza kukuta ziko nyingi nyingi. Kama nilivyosema, ukaguzi wa kawaida tunafanya sample basis. Sasa huu tunaenda kuzama kama ni mwaka mzima au miaka miwili, tunaangalia vizuri zaidi in detail. Kwa hiyo tutaifanya hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tutaleta sasa, tutaona kwamba ni wewe tutakupa lakini nakuaga na changamoto zingine kidogo. Nitaomba ushirikiano, utoe ushirikiano tu Tuweze kuisaidia nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana. Niwashukuru Mheshimiwa madiwani na wataalamu wetu. Asanteni sana.
Kiana, tusiekeane vimitego vya kipuuzipuuzi kwenye kazi hizi. Na naomba niwaambie, kipimo unachopima ndio kipimo utakachopimiwa. Kwa hiyo usikopimiwa leo utapimiwa kesho. Usikopimiwa hapo utapimiwa tu. Na kwa akili yako kibinadamu ukikaa utasema au kute hii ni kwa sababu ya lile, lakini huwezi kusema, ila najua vitawakuta. Upendo, mshikamano, kuvumiliana, kuelimishana ndio wajibu wetu mkubwa. Na ndio maana nikaongea baada ya kupunguza sana makaratasi. Tukiwa tuna mshikamano na upendo, nyinyi wenyewe mtaona makaratasi yanapungua na kazi inakwenda vizuri. Mimi nimekushukuru sana CAG. Ukaguzi wa uchunguzi kwenye mkoa wangu. Kwanza mwenzenu itanisaidia kunisafisha. Nikisimama sehemu ninasema nilipofika CAG alikuja akanisaidia kusafisha. Kwa hiyo na mimi sihusiki, naanza upya. Lakini pia itanisaidia kujua nani na nani tushughulike nao, kwa sababu hili jambo litakwenda kutifua tifua. Na mimi nitashukuru sana kama ukaguzi huu utanisaidia kufanya kwenye halmashauri zote, hata kama sio kwa spidi kubwa. Halmashauri, kuna mwingine tumepita jana, atakwambia sasa pale tusipaache, tupapitie pale. Tusipaache pale, tupite pale, tuangalie. Pana shida kubwa mno. Tumepewa taarifa ya ujenzi wa mabweni kwa mapato ya ndani, si milioni 100 na ngapi? 114. Mapato ya ndani mabweni. Mwenyekiti wa chama akasema, akauliza mabweni gani? Haya mabweni yamejengwa na mfadhili fulani na fedha ziliingia na mimi ndio nilivyo tukajenga. Nyinyi mapato ya ndani 114 mlitoa, mkaenda kujenga mabweni yepi jamani pale, au mliongeza mengine ambayo mimi kwa macho yangu siyaoni? Kwa sababu ujenzi niliusimamia halmashauri. Sasa hapo ukija ukitaka kuwapanga hapo waulize wote, kila mtu uso unamporomoka kama vile ice cream iliyopigwa na jua. Ukiwauliza wataporomoka uso pale, watajisikia vibaya, watafanya na watakwenda kutulani kweli kweli huko na majumbani kwao. Watawasimulia wake zao uongo na wanaume zao uongo, kumbe wanajua kitu ambacho wamefanya.